Waziri wa Mazingira na Msitu Soiphan Tuya amefanya kikao na wakazi wa Ololua na kutupilia mbali hati miliki kutoka kwa taasisi tofauti zilizoko katika msitu wa Ololua, huku akisema zimebuniwa kinyume cha sheria. Vilevile, Waziri Tuya amesitisha shughuli zote za ujenzi katika msitu huu huku akiorodhesha kubomolewa kwa ukuta uliokuwa ukijengwa maeneo haya.
The titles held by these two institutions are irregular for the sole reason that you cannot have a title within a gazetted forest. Those two cannot sit together. So any title that has been issued within a gazetted forest, and it's not just in Ololua, I think it's good for the notice of Kenyans that if you hold a title within a gazetted forest, it is irregular, it is illegal. So from this day, the Kenya Forest is instructed to begin the process of revocation of the titles within those three institutions and do a fresh process of assessing the research work that is going here and then replace the titles with special use user licenses, because that is what is regular. And I have instructed the Kenya Forest Service to begin the backfilling and planting of trees along the trench that had begun.
Kwa upande wake, mbunge wa Kajiado Kaskazini Onesmus Ngogoyo ametoa wito wa kuchukuliwa kwa hatua za kisheria kwa wanaoendesha shughuli hiyo katika msitu wa Ololua kinyume cha sheria.
Construction kama hiyo ikiendelea na haina approval, au watu waekwe ndani because they are doing construction without, au hata ni kushikwa wanafaa kuwa wameshikwa. Can you imagine sisi tunachukua mwaka moja na nusu, lakini watu wametoka Nairobi tu wanakuja wanaanza kujenga, hawana license ya mtu yoyote, hawana approval ya mtu yoyote. Sio ni mbaya sana? Mimi ninaweza omba KFS kwanza mchukulie hao watu hatua, kwa sababu wamekuja kukatakata miti yenyu bila idhini yenu. They have no special user license. Ile miti sisi tumekatakata na Mchina hapa juzi ndio tushikanishe barabara, watu wa pande hii waweze kuvuka pande ile. We paid for the trees. Tumelipia. Pesa imetafutwa Kenya Railway because it was not in the budget. Ndio tuweze kulipia. And you know what would hurt the most? Ile kitu inasaidia wananchi ndio inachukua muda. Ile inasaidia watu wawili watatu.
Wakora.
Because ni wakora tu kutoka Nairobi. Si ni kweli?
Yes.
And you know ukichunguza vizuri, usifikirie ati hiyo hata title kama if they had a title, hawataki iandikwe Kajiado. Wanataka iandikwe Nairobi because land is prime in the other side of Karen. Sasa ndio hiyo, actually that is the motivation.
Wakazi katika eneo hili wakishikilia kuwa hawatakubali msitu huo kunyakuliwa na watu binafsi.
By the way, tunawapeleka mahakamani. They have to pay ile hasara ya kukata hiyo miti wamefanya. Disturbing biodiversity, eh? Destructing and even forced migration of wildlife kwa sababu ya hiyo kazi wanafanya huko.
It's not genuine. It's not genuine. Na ukisikia mtu anasema ameenda kusearch shamba na akakosa mwenyewe, hiyo ni kusema nini? Kuna shamba ambayo inasachiwa na kuna title na huwezi pata search. This is total grabbing, and as a CFA, as a community in Kajiado North or in Kajiado in totality, we are not going to condone that. Nyang'anya watu titles.
Kutoka msitu wa Ololua, jina langu ni Kevin.